Habari za shikamo kwa sisi tunaoishi huku tuliokimbia kutoka Shinyanga tunaishi Iponeka. Habari za shikamo watu wa Lupilo. Habari za shikamo watu wa huko juu ambako huko karibia kuna limbuga, lakini nako huku huku bonde la mchele. Ninapenda kuwasalimia mnaopendaga kupiga mchopeko pamoja na kitoga. Shikamo. Tena naweza nikasema tena shikamo. Mioyo yenu inasalimiwa kutoka hapa na hili limwanangosha mauchele. Habari ya kukandamizaga uchele. Mnasemaje huko? Sijui mamlamu yapo huko au hamna. Olo iniolo. Karibuni katika likipindi la leo. Ni ufunguzi na tunatoa salamu ya huku ni shikamo tu. Shikamo mpaka unashtuliwa.
Kumbe wewe sasa umu kuna maiki we Ngosha, na umevaa kama uko unasoma taarifa ya habari, unasikiliza mziki na huku kuna maiki unaweka kiongeleo tena. He, si ni maajabu haya Wagosha. He, nami nasema nye hamjambo huko mliko, nye hamjambo. Haya masalamu yamenishangaza ya huko watu waiponeka. Hey, na sisi ngoja tuseme watu wa Kitwiru hapo hamjambo. Jamani, watu wa Tosamaganga hapo hamjambo. Hey, wengine wa Kitanzini hapo nye kamweni nye. Hey, sasa ndio tumeanza kufungua ile kipindi na mwenzangu huyu leo Mgosha kaja kavaa hata na libegi. Hey, hii dunia sasa inaishi teknolojia. Mtu kama wewe wa kipindi unavaa madude kama hayo.
Sasa siwezi kupoteza limuda kwa nyie mnayesemaga madogi mnakulaga. Kumbe madogi wazungu walikosea, ndio kumbe ni maharage. Wenyewe wakasema dogi nyie mnayekula umbwa. Kwa hiyo sasa nyie mmezoea tu kushikaga tu vitu vya madogi dogi tu. Sasa si nitakuwa nimepoteza muda. Wewe umepiga nyeusi shati, macho meusi, miwani mieusi. Yaani hiyo utafikiri kama ni ile kule kwenu mnatangulizaga ndani, mnasemaga ile kaniki. Sasa mapigo gani haya mpaka chini unakandamiza nyeusi? Kuna msiba, si bora hata misiba sasa wanavaa na nyeupe, ni rangi ya amani na matumaini. Hata kwenye lishela maharusi waga wanakandamiza. Ha, wewe.
Wewe kijana una shida gani na mimi? Haya masuala ya ukabila hata libaba la taifa hili alishakataa, na ndio maana wote sisi ni wamoja na kila kitu ni umoja tu. Sasa ukianza kusema mambo ya ukabila, ujue huwaga tunaweza wenzako kujinyonga, tuna hasira kweli. Sasa tuyaache haya mambo, tuendelee kusoma watu taarifa kwa umoja, maana sisi wote makabila mawili, sisi na nyinyi huko kwenu, huko Mumashai Nyanga, wote ni wataalamu wa kurusha ndege, halafu tuna wote ni wataalamu wa ndoige. Tunaweza tukatengeneza bakora inakutandika tu, unakuta umenyolewa usiku na viwembe, ila huwezi kujua. Kwa hiyo tutulie tu, tuende kwenye vipindi vya Mgosha wewe, achana na hisi mambo.
Haya sasa, hello, wakati tunasubiri litreni sasa la kwenda huko, tukapita Lumumwe, tukapita Mlimba, tuko hapa sasa, tumekaa hapa sasa. Lisalamu la kwanza na maarifa. Hongera sana wewe ambaye muda wote uko Instagram, uko Facebook, unajaza mabando tu, hata simu yako haikuingizii kipato. Wewe ni kukandamiza tu manyuzi kutoka asubuhi mpaka usiku na taarifa za udaku. Hauingizi kitu kichwani mwako isipokuwa wewe unajazaga tu mabando na nini unawekaga, wakati simu yako ina uwezo wa kukutengenezea kipato cha hali ya juu. Ukaweka bando likawa maximum, halafu likakusaidia kwenye maisha yako. Badilika.
Weka bando, weka bando upate kiasi, uingize mahela. Kwa hiyo napokupa taarifa na maarifa haya, wewe unayenisikiliza, pamoja na hili limtu la huko kwenye madogi linaniangalia hapa, simu sasa inaweza ikakufanyia maajabu na maisha yakawa yamebadilika. Kwa hiyo uweke bando, posti biashara, posti chochote, watu wataona, halafu watakuungisha. Kwa hiyo usikae tu na smartphone ukawa asubuhi jioni unaweka bando ambalo halina hata maana, halina hata kazi, halikuletei chochote. Kwa taarifa yako, unaweza ukaposti mabiashara kutoka Iponeka na dunia yote ikaona, alafu ukaambia uwatumie, na tena kuna nauli wanatuma wenyewe, wewe na hela wanakupa ya kutolea. Kaaga unashangaaga hapa mjini. Shauri yako, shauri yako.
Rusha, mbona umewasahau watu ambao wao muda wote kila sherehe lazima aende? Lazima aende, lazima anunue kijola. Wanaita fijola, wanaita fijola. Kila sehemu nina shughuli, kila siku unasikia nina shughuli. Halafu ndio wanaoongoza sana kuwapiga vibomu watu wao, wanawapiga vibomu. Utasikia sasa naenda kwenye kijola cha rafiki yangu ana birthday. Sasa kwa wiki utakuta unatengeneza birthday kama 10 au 8 au 5 au 2. Kwa hiyo kila weekend ni shilingi 30,000 anatupa. Asuke aende, umpe na hela ya kwenda kutunza pale mbele. Tunawapa salamu, mbadilike, mtunze maarifa kabisa. Napoongea mtunze maarifa kwa kweli. Hela sasa hivi ni ya kutunza. Kumbuka kuna usee baadaye. Sasa nyinyi mnaenda huko kucheza muda wote, hata wakati mwingine tunaona hawafai hata vimwana ndani. Utaona tu mtu hii ya kukalia nini, anaichezesha moja, anachezesha la pili, halafu baadaye anaanza kuyapiga kama mtu anataipu kwenye kompyuta. Vitu vinacheza, yani wenyewe wanaita muscles. Hata wazee wa zamani hawawezi. Sasa hivi hata vitoto vinacheza vidogo vidogo, vimeshaiga, vinaanza kuchezesha haya wanayokaliaga, yanacheza yanapishana, yanacheza yanapishana, yanacheza yanapishana. Ndio kisasi hiki kinatupa hela, hakijui hata kufanya nini. Ndio maana watu wengi wanakuwa tu ni shemudaling na kupiga.
Mengine yakufikie wewe ambaye umesomeshwa na wazazi wako, umepewa lidhamana sehemu, umeenda huko kufanya makazi kwenu, hali yenu unaijua, lakini umeanza kwenda na marafiki sasa. Wewe ni marafiki tu. Nyumbani kwenu wazazi waliwalea wawili, mpo 10, mpo 6, nyie mnashindwa kuwalea wawili, mnakandamiza tu la kwenye mabaa. Unasema zungusha mupage na mugosha yule, mupage na alenkema yule, yani be he. Sasa kumbuka ndugu yangu, utarudi nyumbani peke yako. Ni kama tulipokuwa tukisoma shule za sekondari. Leo unakumbuka wako wapi? Majanga utapata mwenyewe, hautapata majanga na mtu mwingine. Kumbuka nyumbani, kumbuka ndugu, kuna kuisha. Sasa utapata matatizo, marafiki hawawezi kusaidia. Achaka kukandamiza maugimbi huko na raha na starehe. Haukusubiri, muda ni ukuta. Yatafika mambo, muda umri umeshaenda, alafu ukakosa hata kasehemu kakufanya mambo. Sasa salamu hii sisikilize vizuri, maana tunakwambia sio kwamba hatukupendi au tunakuonea wivu na maisha yako. We kandamiza pensi, fanya kitu kwa kiasi. Unaweza ukapanga kwa mwezi, ninaweza nikatoka mara moja mara mbili, ili kutunza akiba ya vitu ambavyo vipo kwenye haya maisha. Jitahidi sana ufanye starehe, lakini kumbuka nyumbani ulikotoka, maana kule ndio kuna chemchemi ya uzima wako na uhai. Hata mambo yakikwama unarudi nyumbani. Sasa wewe endelezaga kuvaa vipenzi kila weekend, unatoka unasema zungusha zungusha, mwisho dunia na muda utakuzungusha, halafu ndio utajua kwamba Hukufanya kitu unaanza kumlaumu Mwenyezi Mungu akukupa riziki.
Ni sasa tumeshapita tuna sasa we Msukuma, sasa hivi tunaingia kwenye maandaki yale ili tuweze kufika Lumumwe. Tukitoka hapo Lumumwe tunaenda ndani ndani huko karibia tufike. Sasa umeongea jambo la msingi sana hapa. Huto tudude ambato tumetoka huko kwao tumefika huko tunatamba. Halafu niwakumbushe, ndio huto tunatunga tu mimba, halafu tunaanza kusahau watoto kwa ajili ya starehe zao. Baadaye watoto wakija wakifanikiwa wanaanza kusema ho, sijui huyu kama nani nani yule ngali juzi hapa amenini ameokoa watu wetu wale. Unaanza kuona ni mtoto ni proud kabisa. Sasa tusiwasahau hawa nani watoto. Unaenda baa unaweka mtoto unasahau, atakusaidia baadaye. Very much. Na ndio nawakumbusha sasa, ukishaona umeweka mtoto na ukajua ni wa kwako, mulee tu. Mwenyezi Mungu ana njia nyingi utaweza kutoboa namna ya kumlea mwanao. Usikatae, maana huwezi kujua lile lifumbo ambalo Mungu kaweka ndani yake. Huenda sasa akaja kuwa ni mtu mkomi ambaye ni mkubwa. Sasa utatokea wapi? Mpende mama yake, mpende na mtoto, sio unakataa tu, unakataa unakataa nini? Alafu baadaye uanze tena kuja kusema ho, huyu mtoto huyu alimtajiri ila mimi hanikumbuki. Wewe kama ukukumbuka akukumbuke wewe na chukueni mubebe majukumu. Siku hizi tu vijana hatubebi majukumu, ila tunabeba majukumu kununulia watu na watu utubia huko mtaani, halafu mwanao unamuacha.
Mnyalu, umeongea hapa mpaka napata hata husuni. Ni kweli kabisa. Sasa kuna watu wengine twenyewe kazi yao kila mtu tunamfahamu. Ukisema hivi anasema sasa sikiliza, huyu ni ndugu yangu, sijui nini nini. Ukiwa unataka una shida connection, yule rafiki yangu bwana, na ni ndugu. He, message inaingia sasa, ni ndugu, sijui wamesikia, yule ni ndugu yangu, sijui la, ni ndugu ya. Yani kila mtu yeye anamjua ni ndugu, na hata anavyomuelezea anamuelezea kana kwamba ni ndugu yake. Kila mtu ni ndugu yake. Yule bro namjua, anafanya kazi fulani, hata ukiwa una shida, kumbe ni uongo mtupu, unapoteza muda wa watu. Mambo mengine kama hujui, tunakupa maarifa, usiseme, utakuja kupata shida alafu watu wasikusaidie, wanajua unaujua yule mkubwa.
Sasa natubisi sasa, we hauli mnyawe, maana nyinyi ni wabaili, bora hata sisi tukisafiri mkate mkubwa pembeni, hata ukikuta pepeta nao unakula. He, nalifuru sana, tunalipenda sana Abagosha Abasukuma, tukisafiri na limkate likubwa. Lakini nyinyi watu wa huko nani, sijui umesema kwenu wapi, wewe mkolole mpigo hauwaga hamli chakula ni kwangu. Sasa ndio tumalizie hapo. Wewe unayesema kila mkubwa unamfahamu, una connection yote, mbona tunakuona tu hapa hapa mtaani? Kwa nini tusikuone huko? Nyie ndiye sawasawa na wale watabiri wa nyota. Oh, nimetabiri nyota ya kwako itakuwa, wakati yeye ni mtu maskini. Ukiuliza anakwambia hawa wenyewe wana mashariki wanasema ni hivi hivi. Kuna mtu ambaye hapendi nani utabiri wa kwake na awe ana maisha mazuri. Mkome kusema mnafahamu.
Nato tunatopenda kukandamizaga magari ya watu. Kikipewa gari, yani mji mzima utajua. Mafuta hakajui bei yake, lakini ni kuwasima asima tu magari ya watu, ni kutembea tu kila nyumba, kila sehemu, hana hata jambo la kufanya yeye akipata gari. Hey. Sasa kwa siketi hakajui hata service, kanamaliza mafuta ya watu yote. Kama sisi tuna magari tunagonga, lakini katafungua vioo vyote ili watu tuwajue kwamba nako kanaweza kuendesha. Sasa tunawaambia mkome, mnayependa magari ya watu, mununue ya kwenu, sio unakandamiza matairi unayajua wewe. Unapenda tu kufimba wewe, service unaijua, si ununue na wewe ya kwako.
Kwa nini mpende kukandamiza magari ya watu na vioo unafungua fumbi halafu unarudisha haujaliosha? Wewe
Sa unanisema na mimi wewe. Veve. Unanisemaga na mimi niko hapa hapa nipate mauchungu. Maana na mimi ni miongoni mwa vijana ambao hawana gari. Kwa sababu wewe una gari ndio uniseme hivi mimi vibaya we. Haya mambo umeyatoa wapi? Lakini ulichosema ni kweli, mupendage kununua magari ya kwenu, na hata ukipewa zamana ya kupewa ligari, umepewa mafuta full tank, umeyatumia nusu. Jasilisia sasa. Sio unaonaga utamu kugonga gagia magari ya watu, halafu na mafio unafungua una, kwa mfano huko wanaotoka kwenda Iponeka huko, umetoka lisenta la mchele pale katikati wanaita Ifoza pale, umekwenda na ligari lako mpaka huko wapi wanakuita Madete sijui, unarudisha gari chafu wakati sehemu ya kuosha iko pale darajani. Wewe nye ukome magari ya watu.
Kumbe na wewe uli miongoni mwa hao. Sasa na wewe uko miongoni mwa hao sasa. Acha ikuume na wao sasa iwaumize na wao. Ujumbe tumekandamiza sasa umefika. Ukome sasa magari ya watu unapenda tu uendeshaje. Ha, wewe. Mugosha, hata tairi lenye hujui bei gani, halafu unaanza kupenda tu kuendeshaga magari ya watu. Na tule twingine tunapenda sana kuchukuaga tu simu twa watu, unabeti. Ukibeti unashinda hela yote unakula. We kazi kugongea, unagongea bando, unagongea simu kila siku ya kubetia. Sasa unafanya kazi gani wewe? Ukibeti acha kusumbua watu. Nyela, kwenda kubeti beti na hela unashinda. Ukome na wewe.
Ni matamu sana. Kuna twingine twenyewe abagosha je, abagosha balinkeba. Yaani kuna twingine twenyewe kazi yao kuuliza tu. He, alo, vipi bwana, hii simu bei gani? He, hebu tuone hii mwezi ujao lazima nikulipe. Lazima nikulipe. Haya, akikuona sasa hata umevaa ka kiatu kakukimbilia, hey, hii ni bei gani? Unamtajia kabei. Ukishamtajia kabei anasema yaani huwa unaagiza wapi uniagizie? Unamwambia. Ukishamwambia bwana tayari ni kutuagize, anaanza chenga nyingi. Acheni mambo. Ukiona kitu kizuri kione tu. Mambo ya kusema bei gani nikulipe wakati unajua ka uwezo hauna, huu nao ni uongo. Uache ubadilike, vitu vya tamaa viishie moyoni ili watu tusikusome. Ehehehe. Likipindi sasa linaisha, tunaimba tu sasa wimbo wa samani, tunawakumbusha wale watu mawimbo ya samani sasa. Nawapa salamu bora kwa salamu za wagonjwa waliolaza mahospitalini talini. Ajuaye Bwana Mungu kwa mzima kuwa mfu, mgonjwa kuwa salama, tunawapa pole. Alafu kuna liwimbo lingine lilikuwa yasema, kiuno changu chaniuma maumivu tele, dawa ya maumivu, dawa yenye nguvu, dawa ni dawa no. Lakini ukiachilia na hiyo mbali, wakati tunaendelea kutembea na kipindi limeisha, tunaburudika. Anasema msafiri asili yake chini Tanzania. Alafu utasikia ile ingine anasema saluji chapa tembo kutoka Mbeya Cement Company. Ala la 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 la.
Bimjamaa wewe ni mkorofi. Ili kipindi limeisha, tumeshakandamiza. Ngoja na mimi nikumbushage kama ya zamani unaweza kukumbuka. Anasema kwangwa ngwa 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 kwangwa ngwa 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 kwangwa ngwa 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 kwa kwangwa kwa ngwa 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 kwa ngwa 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 ngwa. Dun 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 dun. Ngwa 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 Sasa ni saa 7 kasorobo. Tuonane wiki ijayo. Yeah.